Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Prince Nillan na moja ya picha safi kabisa akiwa ametoka shule na amekuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa. Hawa watoto wa Diamond bana wanaheka heka kinoma, wanaheka heka sana jamani. Baada tu ya kutoka shule kila mmoja amekuja akaandika ujumbe wake. Huyu hapa yeye Nillan alikuja akasema kwamba me after long week at school, hello Friday. Mimi baada ya wiki ndefu shuleni, hello hello Ijumaa, hello Friday, habari Ijumaa. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa huyu mtoto wa kiume wa Zarina na Diamond Platnumz kuwa baada ya wiki ndefu sana shuleni, sasa weekend imefika, hello Friday. Moja ya ujumbe ambao kila mmoja amekuja akazungumzia kwenye komenti, akiandika komenti yake lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya watoto hawa wote kuweza kuandika, kila mmoja ameandika ujumbe wake. Yule Princess Tiffah, yeye Princess Tiffah akidai ya kwamba kabla ya weekend mama yake amemwambia afanye homework. Lakini huyu anasema kwamba after long week at school, hello Friday, baada ya wiki ndefu shuleni, habari Ijumaa. Yeye ni kama vile anafurahi fulani hivi kuifikia Ijumaa ya malahalaha, Ijumaa ya michezo baada ya heka heka za shule, viboko vya shule. Sasa amefikia Ijumaa weekend ambayo ataamka Jumamosi ametulia tu, amerest home na kufanya kazi za hapa na pale, kucheza michezo ya pale na pale. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, nawe nakusihi hebu andika komenti yako hapo chini, lakini utakuwa umefanya na kutisha kinomanoma endapo utasubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Maoni ni kama yafuatavyo. Huyu hapa akasema kwamba Saidi na namba 5, yani picha namba 5, Ricardo Momo huyu hapa kabisa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto wa Diamond, vurugu za Diamond. Watu wanajua kufanana hatari jamani. Mtoto wa Diamond, vurugu za Diamond Platnumz, watu wanajua kufanana kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mbona socks umetupa hapo chini, ungekuwa mwanangu hapo shughuli yake ungeijua. Akaweka emoji za kucheka, pole baba na shule. Akampa pole na shule, lakini mwangalie viguu vyake kama Nasibu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema Nasibu, yani Diamond Platnumz, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa Diamond mtupu jamani, handsome boy, lakini student yeti. Lakini huyu hapa akasema some handsome baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tandale boy. Lakini huyu akasema kwamba mashallah village boy jamani. Lakini huyu hapa penda sana Prince Nillan. Lakini huyu hapa picha namba 5 ni kama Ricardo Momo kabisa jamani. Hello Prince Nillan. Lakini huyu hapa happy huyu akasema kwamba handsome boy, rangi ya gold hiyo jamani. Hello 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 Friday. Lakini huyu hapa Toto Mondi Nazari jamani, Prince of Tandale. Huyu akasema Prince Nillan. Lakini huyu akasema hello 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 last born. Lakini you are so handsome baba, kaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akasema kwamba baba Huo unaimisi Ijumaa unavyoonekana. Lakini huyu hapa akasema una akili kama zangu. Ilikuwa ikifika Ijumaa na furahi kishenzi. Maana nitalala usingizi wa bila kuamshwa. Nikiamshwa ni kwenda kunywa chai na kurudi kucheza michezo. Lakini ikifika Jumapili usiku do, spendi kwa kweli, nilikuwa nachukia sana shule. Sasa inaonekana na wewe una akili kama zangu. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake, kila ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ujumbe huu wa Prince Nillan kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kila mmoja amesema la kwake, na wewe nakusii kwa andika komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini na sisi haina budi kuzipitia kwenye content ijayo. Kama Mwenyezi Mungu atatujalia uzima na afya, basi tutakutana hapo baadaye ili tuendelee kujuzana mambo yanayotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii.